Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la General Business Company Limited Alexander Maria alipokuwa akitoa mafunzo ya ujasiriamali kwa baadhi ya wakazi mjini hapa, ambapo amesema kuwa wafanyabiashara wengi wadogo wamekuwa wakishindwa kukua kutokana na kutofuata kanuni za kibiashara. Pamoja na hayo, mkurugenzi huyu amewataka wajasiriamali wadogo mkoani hapa kukuza mitaji yao kwa kufuata kanuni za kibiashara, huku akiwahimiza wananchi kutokuwa waoga kuomba mikopo kwa kuogopa riba katika taasisi mbalimbali za kifedha pamoja na kujiunga na mtandao wao wa kiuchumi kitaifa unaofahamika kama Fahari ili kujikwamua kiuchumi. Akizungumza namna wanavyotoa elimu kwa wajasiriamali, Maria amesema kuwa mkoa wa Njombe umekuwa na bahati kubwa ya kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali, lakini wananchi wake wamejisahau, na hivyo wao wako tayari kuwaunganisha wajasiriamali wote katika mtandao huo kwa kuwapa elimu ya biashara pamoja na masoko ya uhakika.
Kwa changamoto kubwa wananchi wetu wanapofeli ni pale kujua nini inatupasa sisi kufanya. Vitu vingi tunafanya kwa mazoea, hata maisha yetu ya kawaida tunaishi kwa mazoea. Sasa biashara haifanyi kwa mazoea. Tunahitaji tufike mahala kuwaelimisha wananchi wetu kufanya vitu kitaalamu, na kufanya vitu kitaalamu lazima ubunifu utumike sana, lazima tuwepo watu ambao tunaendana na uhitaji hasa wa soko ya bidhaa na huduma tunazozizalisha. Na hapo ndipo wananchi wetu wanapofeli, kwa sababu akishafeli hapo nakwambia huyu mtu kama huyo anayekwenda kwa mazoea kuzalisha kitu kwa standard inakuwa ni jambo dogo, jambo kubwa sana, kwa sababu yeye anazalisha tu mradi sabuni ya maji inahitajika atazalisha, lakini hajui je inahitajika kwa ubora upi.
Taifa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hii itatupunguzia makali katika maisha. Nilikuwa nasikiliza amezungumzia kama wewe ni mfugaji wa kuku utafundishwa namna ya kufuga vizuri. Kama ni
Mara baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo, kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wajasiriamali wadogo waliofika hapa. Wao wameniambia umuhimu wa mafunzo hayo.
Mimi nashukuru Mungu kwamba wamefika Njombe. Kufika Njombe ni kutuinua Njombe. Tunatoka mguu hapa tunaingia mguu mwingine. Ukiangalia Njombe kuna vitu vingi tunavizalisha, lakini tunakosa masoko. Lakini unavyojumuika na mikoa mingine kuna vitu vingi tunakuwa tunajifunza.
Walio wengi ni kama tamaa, kama sisi wakina mama, ukiona mwenzako amevaa vizuri au kuna vile vitu labda wanatembeza, mtu huna sababu ya msingi kwamba leo nitanunua kiatu, kwa vile umeshaona mtu anatembeza na mwenzako rafiki yako akanunua, na wewe unanunua wakati ulikuwa hujapanga kununua kiatu.
Mara nyingi wajasiriamali wanakumbana na vikwazo vile ambavyo wanaweza wakawa wametaka kuingia, wamepata mafunzo ya ujasiriamali, lakini mwisho wa siku wanaweza wakakosa, yani wao nia yao ni kupata mikopo na kuendelea kufanya shughuli zao za kimaendeleo, lakini wanaweza.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.